Tactical opinion.
We already played the first leg. We know from that. But I say before is two games, like we played the second half on this round of qualification. We did well. We missed a lot of chances. Maybe we deserve to be more quiet, more difference, but tomorrow will be a different game. I suppose they will come in to try to attack more than us, and we'll see what happens. We are determined to finish the deal, to win the game like always Yanga want to do, and I hope will be a nice game for the fans as well.
Questions? Yes?
Coach, good morning. In the last game,
Your name, please, and the media.
My name is Sostenes Kimon from GMT Online TV. Hafiz in the last game played just for a while, approximately to 20 minutes, but his performance was very bright. Can we expect to see him tomorrow in the starting lineup against the Asas?
Every player you can expect to see in the first 11.
Pardon? I didn't hear.
Every player should be expected to be in the first 11. We'll see tomorrow. I didn't decide yet. But not only Hafiz make a great performance when he coming inside, the other player as well. And we'll see. It's possible. We can still. Konkoni, when he come in, he didn't come fit and didn't train a lot of time. And it was a form to protect him as well. Because you know, when a new player come in, the expectation for the fans, for everybody, that are high, and you cannot explain this player is still yet unfit or not in the good form and in the football side. Like we did with Zouzoua, with Aziz, with players who didn't come in fit and they need time to adapt and be ready for to play 90 minutes.
Another question? Yes?
My name is Francis Mwacha from TBC. Coach, you have two goals ahead. Do you think it will become easy game to you as you have something in pocket?
No, not really. It's really is a important difference because we play away the first game and we score 2 goals. But for us to be sure should be score goals tomorrow. For us the game is starting 0-0, and we try to play with this mentality. The first minute to try to score goal, to win the game and finish the game well.
Coach, my name is Sharif Bayona. We haven't seen.
Where are you from?
Azam TV. We haven't seen Abubakar Sure Boy, Abubakar Salum, lately in your squad. Maybe should we expect him in this game?
Maybe.
Another question? Another question? Thank you.
Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kutokana na maelekezo ya mwalimu kwenda kucheza mchezo wetu wa pili dhidi ya Asas, na kwa maelekezo ya mwalimu kwamba turudie mchezo huu kama vile tulivyocheza mchezo wa kwanza kuwa ni sare wa bila bila, sababu hakuridhishwa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mwalimu ameplani kwamba tucheze vizuri, tuweze kufanya vizuri zaidi na kumridhisha yeye pamoja na mashabiki.
Maswali? Sheri? Yes?
Naitwa Francis Mwacha kutoka TBC. Sheri, ndoto ya Yanga msimu huu ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Pengine nyie kama wachezaji, Yanga hajafanikiwa kufika hatua hiyo kwa muda mrefu. Nyie kama wachezaji, mafanikio ya msimu uliopita, mnaona kwenye mechi hii hapa mkienda kuwa ni sehemu ya kuweka historia hiyo, namna gani inawachagiza kuweza kufanya vizuri hapo kesho kupitia hiyo historia?
Ni kila ndoto ya mchezaji, na si mchezaji, hata wanachama na mashabiki wa Yanga watapendezewa timu yao kufika mbali zaidi na msimu uliopita. Kwa hiyo ni ndoto yetu na tunapambana zaidi kupitia mchezo wa kesho kuweza kufikia malengo hayo.
Swali lingine?
Mshery, umekuwa nje kwa muda kidogo na sasa hivi umerejea kikosini.
Sauti kidogo.
Umekuwa nje kwa muda kidogo na sasa hivi umerejea kikosini, labda kwa upande wako tumeona kupitia post yako ya mwisho ulitamani kidogo kuwepo katika mchezo. Endapo ukipata nafasi, bado Mshery aliondoka kabla ya kuumia ni yule yule ama fitness haijakaa sawa?
Mpaka kuniona pale katika mchezo uliopita, na maana fitness yangu iko vizuri na nipo tayari kwa kucheza mchezo wote wa ligi na hata mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nipo vizuri na nina imani nitacheza vizuri zaidi.
Swali lingine? Swali lingine? Hatuna maswali, okay. Ah.
Sio swali, ni labda anawaambia nini mashabiki kuelekea mechi ya kesho?
Nadhani pia wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho na ni kawaida kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kesho tunaomba jitokeze kwa wingi zaidi ili kutupa morali kufanya vizuri katika mchezo wetu huo.
Thanks, coach.
Thank you very much.
Hope you will require tactical opinion.
We already played the first leg. We know from that. But I say before is two games, like we played the second half on this round of qualification. We did well. We missed a lot of chances. Maybe we deserve to be more quiet, more difference, but tomorrow will be a different game. I suppose they will come in to try to attack more than us, and we'll see what happens. We are determined to finish the deal, to win the game like always Yanga want to do, and I hope will be a nice game for the fans as well.
Questions? Yes?
Coach, good morning.
I mean,
In the last game,
Your name, please, and the media.
my name is Sostenes Kimura from GMT Online TV. Hafiz in the last game played just for a while, approximately to 20 minutes, but his performance was very bright. Can we expect to see him tomorrow in the starting lineup against the Asas?
every player you can expect to see in the first 11.
Pardon? I can have.
Every player should be expected to be in the first 11. We'll see tomorrow. I didn't decide yet.